Na ukija ndani ya kiwanja hiki, ndio kiwanja chenyewe jamani. Kiwanja ni kikubwa sana, ni eneo safi ambalo halina matakataka mengi, kuna minazi, kuna migomba, lakini eneo safi, sehemu tulivu kama unavyoweza kuona hapa na kwenye hii video au unavyoweza kusikiliza kwenye video kwamba hata audio ambayo inatoka iko clear, hamna kelele, hamna msongamano, ni sehemu ambayo imetulia sana sana sana. Hili lote ni eneo lilipo. Kwa hiyo eneo linaanzia hapa mwanzo mwisho wa ukuta tuseme. Kuanzia hapo mwisho wa ukuta, huu ni urefu sasa. Naomba kwanza nikuonyeshe urefu wa kiwanja. Kwa urefu ni kuanzia hapo kwenye hiyo kona, mwisho wa ukuta hapo, unakuja mpaka ule mnazi wa mwisho ulipo. Kwa mpaka kule juu. Kwa kamera labda unaweza kusema bla bla bla, lakini hiyo ni kamera tu, lakini mtu ukija kuona physically ndio unaweza kuona kuna urefu gani. Na ukisema upana wake ni kuanzia hapa huu mwisho wa ukuta mpaka kule mwisho wa ukuta. Kwa hiyo huo ndio upana wa eneo. Na eneo ni hili hapa jamani, eneo ni zuri, ni zuri, utulivu upo, usalama upo na amani ipo. Naomba nikuonyeshe jiwe la serikali lilipo la kupimia kiwanja. Kama mnavyoweza kuona jiwe la serikali ni hili hapa la kupima, la kuthibitisha kwamba kiwanja kimepimwa na ni halali na ni haki ya mtu na hakina mgogoro jamani. Kiwanja hiko hapo, jiwe la msingi hilo, huko kote ndo kiwanja kilipo. Huko kote kiwanja kizuri kikubwa, tayari kama unavyoweza kuona migomba, minazi ipo, hamna kelele za watu, hamna msongamano wa watu. Karibuni sana jamani. Na kuna kisima pia endapo mtu utaamua kwanza ujenzi. Karibuni sana.